Hakika timu nyingi zimeweza tayari kujipanga kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua zile heshima zao ambazo wanatakiwa kuzibeba siku zote. Katika uwekezaji wa vilabu vya soka mbalimbali hapa nchini kama vile Young Africans, mambo makubwa ambayo yatafanya klabu iweze kufika mbali na iwe na maendeleo ni kubeba mataji mengi mengi ya heshima. Jambo ambalo kila mtu amekuwa akitazamia Yanga katika kipindi hiki ambacho wamekuwa wakitengeneza heshima pamoja na kuchukua ubingwa katika engo mbalimbali. Yanga wana mataji mengi sana. Yanga wana sifa kubwa nyingi sana, lakini pia ni timu ambayo imeweza kuzungumziwa mara nyingi hapa barani Afrika. Kitu ambacho watu wameombwa na mashabiki wanatakiwa kuendelea kuisupport klabu ya Yanga. Nguvu zile zile ambazo wamekuwa wakizitumia kusupport Young Africans miaka iliyopita, yani back in the days ama way back, sasa hivi wanatakiwa watumie nguvu zile zile na ikiwezekana zaidi, kwa sababu ni msimu ambao kuna makubwa mengi yanatakiwa yakafanyike, na matarajio hayo hayaendi pasi na support ya pembeni. Mtu unapofanya jambo halafu ukawa unaona unapata support kubwa, inaleta hamasa ya kuendelea kulifanya hilo jambo, kwa sababu unaona unapoweza kufanya kwa spidi ndogo ama kulifanya kwa udogo, basi na watu pia watalichukulia kwa udogo hivyo hivyo. Sasa kwa jinsi ambavyo timu ya Yanga sasa hivi wanafanya makubwa na hawataki tena kuyadogodisha ama kuyafanya yawe madogo, basi inabidi waendelee kukaza, kukomaa, kuonesha kwamba walioyafanya hawajayafanya kwa kubahatisha, yani si bahati nasibu, bali yamefanyika kwa heshima, lakini pia kwa kutumia uwezo wao waliokuwa nao, kwa sababu kuna jambo ambalo watu wanasemea kubahatisha na kuna kitu ambacho kinafanyika kwa uwezo. Sasa hapa ndipo ambapo Young Africans wanataka kuthibitisha kwamba wao huwa wanafanya mambo kwa uwezo, si kwa bahati nasibu ama kubahatisha bahatisha kama wengine wanavyodai.